Diamond Platnumz anaenda kutembelea ukweni kwa sababu yeye ni baba wa watoto wawili wa mwanamke wa Kiganda, anamzungumzia Zarina Hassan, Zari the Boss Lady. Huyu ni mama wa watoto wake wawili, so kwa namna moja ama nyingine Uganda ni ndugu zake. Exactly. So Diamond Platnumz anaenda kutumbuiza Uganda Julai 14 pale Kampala, UG Uganda. Yes, hii ni kubwa sana na nimependa sana kwa sababu unajua Uganda imekuwa ni nchi fulani hivi ambayo si rahisi sana kwenda kufanya show pale. Yaani sijui kwa sababu wanapenda sana wasanii wao au ni kwa labda pengine promoters huwa wasuggest sana show za kule. Sijajua ni nini ambacho kinapelekea hivyo moja kwa moja, lakini kuona Diamond Platnumz anaenda kufanya show Uganda imenifanya nitabasamu like, ooh, that's so sweet. Like, you know. Karibu sana, hii ni E-Trending ya Rick Media. Your girl Sarafina Jerry, niko hapa kwa ajili ya kukupa story hii hapa ambayo nimekuletea saa hii, na niko na nguvu kubwa na ya kutosha kutoka kwa Webline Computers. Hawa ni wauzaji wa kompyuta na laptops original kabisa. Niko nao hapa, wacheck sasa hivi kupitia namba 0754 20 50 20. Yes, wanaitwa Webline Computers. Niko nao hapa sasa. Diamond Platnumz kupitia ukurasa wake wa Instagram amepost hii niseme ni cover ya wasanii ambao watakuwepo kwenye show hii hapo, ambayo ni show yake, maana imeandikwa Diamond Platnumz live in Kampala, alafu Kololo Airstrip, alafu kuna Nameless, huyu ni wa Kenya, kuna King Saha, huyu ni wa Uganda. I mean King Saha ni wa Uganda, alafu kuna Spice Diana wa Uganda, Winnie Nwagi, Carol Kasita, kuna wako wengi sana, Zex Bilangi Langi, yes, Zex Bilangi Langi, Daddy Andre, Easy Abeka Band, kuna MC Mariachi, kuna Madrat and Chico, kuna Maulana and Regin, kuna Mary Hart, alafu kuna Sami and Shawa, kuna Figo West, kuna Ray G, alafu hapa namuona Alien Skin, kuna Nava Grey, kuna Teacher Mpamire, kuna Titus Vibes, kuna Fun Factory, kuna Valentino the Dancer. So yeah, itakuwepo pale nchini Uganda. Itakuwa ni tarehe 14 ya mwezi wa 7. Exactly, Diamond Platnumz anatarajiwa kuwa pale akifanya show. Oh my God, oh my God. Hii ni kubwa sana, hii ni kubwa sana. Mbona kama namuona Nameless? Yes, Nameless. Yeah. Nilikwambia mara ya kwanza kwamba naye atakuwepo pale kwa ajili ya kutekea kitu kinaitwa burudani. So nimekutajia wote ambao watakuwepo na Diamond Platnumz atakuwepo. Nafikiri tangu aachane na Zari, hii ni kwa mara ya kwanza anaenda nchini Uganda. Lakini pia nimeona reaction tofauti tofauti za mashabiki zake. Kuna huyu anaitwa Sauti ya Mamlaka anasema toa EP Burna Boy, humalizi mwezi wa 7 anakupita views YouTube, bado kama milioni 38 tu. African Giant atangazwe kuwa ni mwanamuziki mwenye views wengi YouTube, jangwa la Sahara. We uko busy na CCM, anamwambia hivyo Diamond Platnumz. Alafu amecomment kwenye page ya Diamond Platnumz, lakini pia kamtagi vile vile kumaanisha kwamba he's kind of serious of what he's saying right now. Lakini pia Noel.3076 anasema mwenzako Davido anafanya performance kwenye BET, wewe upo kwenye jukwaa la bure. Show za ughaibuni zimeisha, watu wanakusahau, unaongea sana, toa kazi ziongee mzee Simba. Midomoni mwa watu unapotea na watu wanaanza kukupotezea mzee wangu. Management yako imechoka nao, tafuta watu wa maana mzee, utaishia kufanya shows za uchochoroni kama mwenzio alivyokuwa Mr Nice. Mafanikio yako hayafiki hata theluthi ya mafanikio ya Davido au Burna Boy. Unawaahidi watu una album tangu mwaka majuzi, mara nina ngoma na Arsha, mara Chris Brown, wenzako wanaachia vyuma juu ya vyuma. Ndio maana hata siku hizi hauwezi tena kushindana na watu wa magharibi. Wewe ni wa hapa hapa tu. Tuzo kubwa utazisikia kwenye bomba mpaka unaacha muziki. Sisi mashabiki zako Kindaki ndio tunaumia kuona wewe haupigi hatua nyingine tena, na wakati watu wa magharibi walikuwa wanakuhofia sana, but now wala haupo tena midomoni mwao. Huu ni ushauri wangu, ila kama nimekukwaza kwa namna moja ama nyingine, naomba uniwie radhi Simba. Allah akufanyie wepesi kwenye muziki wako. Naona hiyo ni moja kati ya comment ambayo nilikuwa naizingatia hapa. All in all, Diamond Platnumz in Uganda, you guys. Oh my God, oh my God, Uganda. Get ready, tarehe 14 ya mwezi wa 7 this year. It's gonna be litty litty. Yeah, litty litty. Diamond mwenyewe anasemaga hivyo. Yo, mimi naitwa Sarafina Jerry. Just drop your comment there. Bye bye.